Kwa hivyo mimi nataka mjue tuko pamoja nanyi, tusaidiane, tulinde demokrasia yetu na tukatae ufisadi. Siku hizi wanauza hata more strategic installations. Kuuza Kenya Pipeline Corporation, bomba la kubeba mafuta kutoka Mombasa mpaka inapeleka hata karibu Uganda, ni kama kuharibu hata security ya nchi. Ukiuza KICC, the face of Kenya, na ajabu ni kwamba wao ndio wanataka wanunue. This is the terrible thing about it. Na sisi hatutanyamaza, tutaambia Wakenya ukweli. Na mimi nawaomba tusimame pamoja na ujasiri, ujasiri ambao Yesu mwenyewe atatupatia. Kwa hivyo maaskofu wetu asanteni. Hata nasikia siku nyingi wengine walikuwa wako makanisa waliona wali misled, they were misled. Maaskofu wengine wanasema tukujua hivi. Manyumba yanabomolewa, watu wana El Nino ndio hiyo, watu watoto hakuna mahali ya kulala upande wa Machakos na kwingineko. Kuna jasiri kuliko Jacob. Kwa hiyo mkiona wengine wananunuliwa kama kuku kwa soko, msishangae. Lakini tuko pamoja. Sisi tumekaa ngangari. Wakati uchaguzi ulitokea, mulisikia vile upande ule mimi natoka huko, mulisikia vile wasema Jakom lazima aongoze, na tukasimama. Kwa hivyo tumekuja kuwatia motisha, msifadhaike, muamini Mungu na muwe wajasiri. Mimi kuja kusema Luo Nyanza, kuweni wajasiri kama Jakom. Na kama kuna mtu anawataka kuwauza watu, juzi wanamuibia Jakom kura, na tumeibiwa na yeye mara tatu. Kama kuna mtu mwenye roho kubwa ni Jakom. Kwa hivyo mimi niko hapa kuambieni msichoke kufanya yale ya kusaidia watu wetu. Naomba Wakenya wote tuwe wajasiri kulinda demokrasia, tuwe wajasiri kulinda heshima ya utu wetu. Mtu hawezi kuleta ushuru, ushuru kila kuchao, ushuru. Mtoto mmoja alisema juzi hatujapata matokeo yetu. Inaonekana watu wanataka kutosha ushuru hata matokeo yetu. Yaani dunia imeharibika. Kwa hivyo lazima sasa tukae pamoja. Wangapi wako tayari kusema lazima tusimame na Jakom? Kwa hivyo hatuna mambo mengi. Tumepitisha mambo yetu na Jakom ako imara. You can't run this country without Raila Odinga. Wacha nikwambie, it can't happen. Kama kuna mtu ajui hiyo, ajue leo. Nasikia mjumbe wenu hapa, mimi simjui. Kama nadhani anaweza kuwa mjumbe wa game bila baba, then he is completely lost. He is completely lost. Tumekuja kumwambia mke akimbie haraka sana, aombe msamaha, asaidie kipindi kimesalia watu wa game chini ya ODM. Na mimi ni watu wa Wiper. Ukidhuru ODM umedhuru Wiper. Si namna hiyo? Ukidhuru Wiper umedhuru Jubilee, umedhuru DAP, umedhuru Wakenya wengi.
Si kuna hii poti ilikuwa imejengwa hapa Kisumu. Nauliza hawa viongozi kama wanataka mambo ikuwe mzuri, hiyo poti ilitengenezwa na pesa mingi sana, na vijana waende wakasomee hapo. Kwa nini watu wakae si wanastahili kuwa na umoja ili watu waandikwe hapo kwa kazi? Na hiyo ni kitu ya muhimu sana, si ndio? Angalia maji inaua watu hapa area hii yote, na pesa zilitolewa. Pesa zilienda wapi? Hizo pesa zitolewe zikuje zifanye kazi, si ndio? Na tunasema kama vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, kama vile Mheshimiwa Governor amesema, na viongozi wote ambao wako hapa, tuungane pamoja kama vile tuliungana wakati wa maandamano. Na ninauliza baba, sijui ya baba anangojea nini? Sijui anangojea nini? Kama ni maandamano ingine, sisi tuko ngangari Nairobi.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Tumekukaribisha Gem, ujisikie nyumbani. Wewe kwa hali na mali umesimama na Raila Amolo Odinga. Wewe Wakenya hawawezi kukusahau, na nasema katika Nyanza nzima, hasa Siaya, hatuwezi kusahau vile umefanya kuwa nasi bega kwa bega. Na ujue hapo wa awali umekuja hapa ukapiga harambee nyingi mpaka kanisa ya ECK, the Cathedral in Siaya. Kalonzo Musyoka alifika hapa akaleta pesa chungu nzima. Kwa hivyo ni heshima kubwa sana wewe kuja hapa na umeanza na Gem. Gem ndio iko wasomi kama wewe, iko na mawakili kama wewe, kwa sababu Gem, ukija Gem umekuja Siaya nzima, na kuna wasomi kama Minpiny. Mwambie Elisha awache ushenzi na ujinga na upumbavu, lakini hiyo ni baina ya wananchi na yeye, atajua hajui. Elisha atajua hajui.
To our Speaker of Siaya, Mheshimiwa, karibu, karibu hapa mbele. To our guests, a very important guest from Mount Kenya, Maina Njenga, all to our able governor, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, to our deputy chief guest. Tunaanza na maombi. Bishop, Archbishop, kuja tuongoze na maombi. Karibu sana.
Silas Madingu, Central Gem. And that's all basically. So asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wacha nichukue fursa hii, Mheshimiwa Douglas Mbilu, na vile vile tunaye waziri Bakari kutoka Kitui County Government. Let me acknowledge
Do his part, and then we do the fundraising. Then she will, no, he will invite.
Honorable Abala Wanga, let me call you Honorable for lack of better title. Mr. Abala Wanga, if you have a vision for the children of Gem, tuko na Mheshimiwa Stephen Mule, mbunge wa Matungulu kule Machakos. Na la mwisho,
Jogem untie, untie, urwako welo. Now, the minority leader Opiyo Wandayi to take it up from here so that to conduct the program top down. Thank you.
Our bishops, we are answering with our Christine Ombaka, to our minority leader, Mheshimiwa Opiyo.
Together with the host MCA Mheshimiwa Nyamawera Susan Otwiri, na ameandamana na wenzake Bill Kinyanyi wa Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo, Maendeleo Na ratiba.